Moja kwa moja ningependa kuruka kwa patanisho nyingine, sijui kama tuna time. Wacha ni tafuta mwingine hapa. Nataka kuweka namba yake kwanza, alafu nisome hiyo SMS yake. 3 5. Haya, huyu anasema Gidi na Ghost, mimi ni Baba Nora. Naomba mnipatanisha na mke wangu anaitwa Mega. Shida yake ni kuwa alikuwa anapenda kuongea na wanaume kwa simu, na nikimuuliza anakuwa very harsh towards me. Mbona wanacheka mle?
Hey.
Unajua mwanadada
Please enter your complete PIN number.
anasema mwanadada alikuwa anaongea na wanaume wengine kwa simu, lakini akimuuliza anakuwa very harsh towards him. Unajua wanakuwa very harsh.
Unasikia mwanaume akisema mwanamke ni hash.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ningependa kumtafuta huyu Baba Nora atuambie mambo yake na tuone. Oi, Baba Nora, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Unasema mke wako alikuwa anaongea na wanaume kwa simu, lakini ukimuuliza anakuwa very harsh, very harsh.
Eh, eh.
Anakataa, anapinga, anasema mimi sijaongea na mtu.
Ndivyo, lakini sasa ni ile alikuwa unajua mambo ya Airtel, ukipigia mtu simu inakuwa busy, so unaweza piga hata 1 hour busy. Hata anaweza kudanganya amekuwa anaongea na mtu fulani au mtu wako, ukiupigia mtu muulizie, anasema hapana. Ukirudia kumpigia anakuwa mkali, anaanza kujitusi, mimi ni malaya, mbwa, unanichunga.
Okay,
Hata ilikuwa tu hivyo kwa muda.
lakini usitumie maneno machafu wakati unatoa hisia zako, eh?
Ndivyo.
Haya, kwa hivyo mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ah,
Na wewe mwenyewe una miaka mingapi?
30.
Na huyu mke wako?
Ako 22.
20, 22.
Ah.
Kwa hivyo na ulimoa akiwa na miaka 20, inamaanisha hivyo, eh?
Na ndio nakuwa mkali kwako hivyo.
Eh.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Ako Kisii kwa dada yake.
Walienda kwa dadake.
Eh.
Umejaribu kuongea na dadake ili arudi?
Ni ile venye tuliachana tu kwa aliniambia nitampigia simu na tumekuwa tu hivyo kwa sababu hata siku moja mjia nikambembeza nikamwambia basi wacha hiyo maneno iishe urudi. Akaniambia nitafute mtu mwingine, lakini amesonga mbele.
Kwa hivyo kwa nini unaleta patanisho kama tayari alishakwambia yashasonga mbele ama
Sababu bado tu ako pale amekaa tu kwao. Sasa mimi naona tu ni ile tu ile aibu, sababu kuna mwenye aliniambia huenda ni aibu tu,
unajuaje? Unajuaje kama hajapata mwingine?
kwa sababu hata nilikuwa juzi na kazini yake hapa hivi mwenye naongeanga naye akaniambia ako tu amekaa tu, lakini hana shughuli. Hata alimwambia hiyo shughuli tena ya kuoleka yana.
Kwa hivyo you just want
Sasa sababu ya mtoto ndio nikaona huenda nikileta hapo hivyo wapatanisha anaweza rudi, au hata kama hawezi rudi basi afanye tu basi, nilikuwa nikiongea na mtoto wangu basi.
kwa hivyo So you just want to try your luck, bwana Baba Nora.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie. Haya, huyu dada anakaa tu kuachwa vile anaongea.
Eh?
Anyway, wacha nimpigie 28 728 00.
Ai, Gidi.
Eh?
Jadi anakaa kuachwa.
Tulia, wacha nimpigie.
Ai.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu kumpata huyu mwanadada ambaye nimeambiwa anaitwa nani?
Mega.
Mega Bunai Chelagat. Ameandika maneno yake yote.
Ai. Chela.
Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa pale. Kwa sababu anasema ati mwanadada, oh,
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
huyu ni kama amesikia ni yeye akakata simu. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Tafadhali Mega, tafadhali shika simu yetu. Ikiwa huyu jamaa alikuudhi, mwambie na tumalize hii kesi. Mwambie mimi umeniudhi, sitaki mambo yako na tuendelee na maisha. Usikate simu tafadhali.
Hey.
Halo Mega, habari gani?
Yo. Salama, naongea nani?
Mimi naitwa Gidi.
Kutoka Radio Jambo. Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea na ametuambia akuombe msamaha. Anaitwa
Haman.
Baba Nora. Unamjua? Yuko hapa kwa line, tafadhali ongea naye. We Baba Nora, yes.
Gidi. Gidi. Hapana, mimi sipendi kuwekwa hewani saa hizi.
Oh, lakini anasema angependa tu kuomba msamaha.
Mwambie anipigie mwenyewe. Kwa nini anapitia kwa Radio Jambo?
Kwa sababu huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana.
Naelewa hata kipindi yako najua, lakini mwambie anipigie. Mimi sitaki kuongea hewani saa hii.
Sasa Mega, wewe unasikizanga patanisho, lakini ikifika yako unaogopa.
Sawa.
Jamani, mbona unaogopa mami? Mbona unaogopa?
Hapana Gidi, hapana, mimi siongei hewani, hata mamangu anasikia maneno, hapana. Mwambie anipigie.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, anaitwa nani? Baba Nora.
Please enter the number you
Yes.
Hiyo ni sauti ya mke wako?
wish to call and then press the pound key.
Eh?
Hiyo ni sauti ya mke wako?
Ni yeye.
Ni yeye eh?
Eh.
Amesema umpigie simu, hataki kuongea hewani.
Ni ile tulisikilizanga naye Patanisho. Hata siku alianza kunisumbua siku moja nije nikamwambia wewe hata siku moja utaenda Patanisho, hata sitaikubali.
Aya, ndiyo umemleta na amesema umpigie simu, hataki kuongea hewani.
Sasa ni ile ni matusi, nitampigia simu atanitusi, ataongea maneno makubwa tu. Ni ile hata aniruhusu hata niongee.
Labda ndiyo maana hakuwa anataka kuongea hewani, kwa sababu labda amekutayarishia maneno na matusi. Kwa hivyo mpigie kutusi, msikiane, muelewane. Unataka sisi ndio tusikie hiyo matusi? Na ametuambia yeye hataki kuongea hewani. Kwa hivyo wewe mpigie, alafu muone vile mnaongea.
Sawa, good. Nashukuru basi nitajaribu.
Kwa hivyo huwa anakutusi sana.
Ako na maneno hapo hivi akianza hata hawezi amini.
Na kwa nini bado unataka kurudiana na yeye ikiwa ni mtu wa maneno mengi, mtu?
Ni mengi mengi. Mtoto wangu asipotelee nje. Mimi mamangu aliniacha kama niko mdogo. Mimi pia sitaki mtoto wangu pia apitie tena.
Kwa hivyo si kwamba, kwa hivyo si ati unampenda, ni mtoto tu unataka ushughulikie ama ukuwe karibu na mtoto.
Yeye pia nampenda. Wanasemanga mke wa kwanza ndio mke, hao wengine hao watakusumbua tu baadaye, ule tu ndiye atakuwa mke. Hata kama ni mbaya, huenda Mungu alikuumbia tu huyo, heri ukae naye mbele na anaweza geuka. Ile tu mke wa kwanza nasema ndio mke. Hata ukileta wa pili anaweza kusumbua baadaye, ni ule tu.
Hata kama amekubebea matusi kwa gunia.
Sababu hata wazee wa zamani najua walipitia, lakini walikaa. Hata mimi nilikuwa nataka heri nipitie, alafu mbeleni huenda ikakuwa mzuri. Hata kama itazidi kuwa mbaya, lakini huyo tu.
Basi kama ni hivyo, Baba Nora, mpigie simu, mwanze mazungumzo na muone kama mtaweza kupatana, kwa sababu sisi tumejaribu, si umeleta patanisho na tumejaribu.
Ndivyo.
Lakini ametuambia wazi kwamba yeye hataki kuongea hewani, na ni sawa, tunaheshimu hiyo na tunakubali. Kwa hivyo wewe mpigie simu kama vile amesema, alafu ujue mambo itakuwa vipi, eh?
Sawa, nashukuru.
Na ikiwa labda nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia mwisho tukimalizia?
Nataka nimwambie tu maybe ni kama nilimkosea nisamee tu, akuje turudiane tuishi. Nadhani mimi si mtu mbaya mwenye tena msumbua, sababu hata mimi pia nimejifunza mengi kwa hii dunia vile nimeishi bila yeye. Lakini saa hii naweza kubali yote yenye atasema, bora tu aje tuishi pamoja. Nataka tu at least tuishi pamoja na yeye. Anisamee tu kwa yote hilo, na bado nampenda. Sina hata mtu mwingine, hata ex sina, ni yeye tu ndio bado mimi niko naye.
Haya, asante sana na pole sana Baba Nora kwa masaibu ambayo unapitia pale. Wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri, eh?
Sawa, nashukuru Gidi.
Asante sana. Unajua Bwana Mle, mara nyingi huwa anasema kwamba mtu mpole huwa anapatana na mang'aa na wanaishi vizuri, wanacombine vizuri. Lakini hii kesi ni tofauti kwa sababu ukisikia yule mwanadada, the way she sounds ni kama yule mang'aa, eh?
Yaani zaidi ya mang'aa.
Na huu kijana ukimsikia vile anazungumza ni wale wa unajua mimi sijui nini, pole pole, Mimi nampenda, mimi nampenda nini eh? Wale jamaa wa pole ambao hata labda kwa nyumba wana msimamo, hawezi sema, hawezi kaa chini akasema leo ni hivi na hivi na mambo kama hayo.
Na hivi, yes.
Kwa hivyo huenda ikawa labda tatizo ni hiyo weak link iko hapo kwa huyu kijana, si mkakamavu vilivyo, yule mwanadada anakuwa mkali kwake, anamtusi na mambo kama hayo, ama hii mambo ambao wanasema kwamba eti mtu mpole hupata mtu wa kelele, ama watu wa kelele wawili wawezi kupatana, watu wapole wawili wawezi kupatana, mambo kama hayo ni misemo tu na mambo kama hayo. Bwana Ghost Mulee, what your take kabla tuingie kwa habari?
Gidi, mara nyingi utapata kwamba mtu ambaye ni mpole, either mwanadada ni mpole, atapata kwamba anapata bwana ni jambazi, ama unapata kwamba yani kama huyu mwanadada unamsikia vile anavyozungumza, yani yeye ni very authoritative, she's very young. Hata niko surprise kwa sababu 22 na 30, angalia hiyo difference ya 8 years, lakini ni kama yeye ndio komanda kwa nyumba, yeye ndio kusema leo tutakula mchele.
Yeye ndio commander in chief. Upende usipende.
Yes, na kama utaki ukakule nje. So unapata kuna wanadada wako hivyo Gidi, by the way. Wengi wetu huwa tunaumia. Unapata mwanaume tu ako kwa baa anaongea peke yake na pombe juu unapata mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kitu ambacho hufanyika na ni vizuri tuweze kuzungumza. Na kuna watu wako katika mahusiano kama hizo.
Okay.
Yes.